Asanteni sana Dar es Salaam hapo. Kwa kweli sijui niseme nini leo, kwangu ni siku ya furaha kubwa sana. Sijui nianzie wapi kwa sababu nafasi hii adimu ambayo mmenipatia na hasa kwa kunipa tuzo hii kwangu ni ya furaha mno, na hasa niseme kwamba imekuja wakati mwafaka, na mimi leo napata zawadi yangu hii, tunzo ambayo Baraza la Habari Tanzania MCT pamoja na taasisi nyingine zote za vyombo vya habari vimeamua kunipatia. Lakini zaidi nishukuru Baraza la Habari Tanzania kwa kuchukua nafasi hii ya kuweza kunipa tuzo hii wakati huu. Niweze kuchukua nafasi hii kumshukuru vile vile mgeni rasmi ambaye amefika leo hii katika hadhara hii, Balozi Sefue. Asante sana kwa kubali kuja, na bila shaka ulifahamu kwamba utakuja kunipatia tunzo mimi. Kwa bahati mbaya sikuweza kuwepo kwa sababu ambazo zimekwisha kuelezwa, lakini niweze kuchukua nafasi hii kumshukuru dada Joyce Shebe ambaye na yeye mdogo wangu umekubali kusoma historia yangu ndefu ambayo ilikuwa na mchanganyiko wa mambo ya kupanda na kushuka, lakini nakushukuru sana kwa kuisoma vizuri ambapo bila shaka wengi wameweza kuipata vizuri. Lakini niwashukuru waandishi wa habari kwa kazi nzuri mnayofanya, na wakati huo huo kujaribu kuchukua nafasi ya kuambia sasa dunia hii inabadilika. Sasa hawa ninaosema sijui kama ni wale waandishi wa habari ambao tayari wameshapewa jina la kuitwa waandishi wa habari wa zamani au ni wale waandishi wa habari wa kisasa, lakini mimi wale ambao nataka kuzungumza juu yao ni waandishi wa habari wa zamani ambao najua kwamba wamekwenda shule, wamesoma vizuri, wanaelewa maadili ya waandishi wa habari. Lakini hawa hao ningependa kuchukua nafasi hii kwa asa, kwa sababu hivi sasa haya mabadiliko ambayo yanatokea duniani ya kuwepo kwa hao wanaoitwa waandishi wa habari wa kisasa ambao wenyewe tunawajua, lakini vile vile kuna hali ya teknolojia ambayo inaingia sasa katika ulimwengu huu wa kujaribu kuingia na kuiba yale ambayo watu wenye akili zao wanayafanya, yaani artificial intelligence, jambo ambalo kwa kweli tunawajibika kuliangalia sana. Hizi akili bandia kama tukiziachia na tukizipa nafasi za kirahisi rahisi, zitaweza hatimaye kweli kupata nafasi na kuchukua nafasi ambayo sisi ndio tunawajibika kuifanya. Kwa upande wa waandishi wa habari, kuna dhana hii ya watu kutaka kufanya kazi kwa sababu wanataka kulipwa, unataka kupewa mlungula, unataka kupewa mshiko, unataka kupewa brown envelope. Nafikiri wakati umefika wa sisi waandishi hasa wa Tanzania tusikubali kupewa brown envelopes isivyokuwa na maana. Tuweke hadhi yetu, tuweke heshima zetu. Nimalize kwa kweli kwa kuwashukuru sana popote pale mlipo huko nyumbani Tanzania na hapo Mlimani City kwa kunipa tuzo hii. Nilikuwa nasema imekuja wakati mwafaka kwa sababu imekuja wakati ambapo mimi bila shaka hivi sasa baada ya miaka hii ambayo kama mlivyosikia sasa 55 katika shughuli hizi za kutangaza na uandishi wa habari, umefika wakati ambapo lazima ufike mahali ukubali kwamba sasa muda umefika na mimi niweze kuachia ngazi, na wakati huo umekaribia, na ndio maana nikasema nimepewa tunzo hii wakati mwafaka kabisa. Niwashukuru wote na niwatakia kila laheri, na wale ambao baadaye watapata tunzo hizi niwapatakie mafanikio na kazi nzuri. Asanteni sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu.